Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sima. Karibu sana kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku ya neno la Mungu. Leo tutajifunza mambo 8 ya kuzingatia unapokuwa kwenye mfungo wa maombi. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo haya pindi ninapoyaweka hapa. Tutaangalia mambo 8 ya kuzingatia unapokuwa kwenye mfungo wa maombi. Umekusudia kufunga kwa ajili ya kuomba, ni mambo gani ya kuzingatia? Jambo la kwanza, hakikisha unapata muda wa kutosha kuomba. Unapokuwa umefunga, lengo lake kubwa ni kuomba. Hivyo, pata muda mwingi wa kuomba zaidi. Hakikisha unatenga muda wa kuomba. Usipoomba na umefunga, hapo ni unashinda njaa tu, sawa na mtu ambaye kaamua kutokula tu chakula cha mchana na chai ya asubuhi. Usiwe na sababu yoyote ya kushindwa kuomba ukiwa umekusudia kufunga. Kama unakuwa bize na shughuli nyingi mchana, basi hakikisha kabla hujatoka asubuhi, omba mapema. Unaweza kutumia muda wa saa 10 usiku mpaka saa 1 asubuhi, uwe umepata muda wa kuomba hapa katikati. Aidha ni lisali moja, mawili, matatu, kadri Roho atakavyokuongoza. Lakini kama unafahamu ya kwamba siku yako itakuwa bize, hutapata muda wa kuomba mchana, basi hakikisha asubuhi na mapema unapata muda wa kutosha kuomba, ili huko baadaye uweze kusoma neno na kumshukuru Mungu, na kama utapata muda zaidi wa kuomba zaidi. Kwa hiyo kuomba ni vita, hivyo usiwe na sababu yoyote, usiwe na excuse, bali kusudia kabisa. Unaweza kuweka alarm, labda nitaamka muda fulani, na ukiisikia tu hiyo alarm, amka bila kujishauri mara mbili mbili. Kwa sababu asubuhi kunakuwa na usingizi, na adui anakudanganya, anaweza kuambia usingizi ni mtamu, endelea kulala. Kwa hiyo hakikisha unakuwa hauna sababu yoyote ile ya kukufanya hauamki kuomba. Hakikisha unaomba. Maombi ni vita. Usipoamua na kukusudia kutoka moyoni kuomba, hautaweza kuomba. Na jambo la pili, hakikisha unapata muda wa kutosha kusoma neno la Mungu. Ukiomba sana bila kujaa neno la Mungu, ni rahisi adui kukushinda bado. Yesu alipotoka kufunga siku 40, shetani alimjaribu, lakini Yesu alimshinda kwa neno. Kasome Luka 4:1 hadi 19. Hivyo kama Yesu asingekuwa amejaa neno, ilikuwa rahisi kushindwa na adui. Licha ya kwamba wewe utafunga, Kumbuka hapo Yesu ametoka kufunga siku 40, ajala kitu siku 40, na bado shetani anaenda kumjaribu. Sembuse wewe siku 7, siku 3, siku 12, tena anafunga masaa 12, lazima utajaribiwa. Kwa hiyo lazima ufahamu neno ili adui anapokujia uweze kumshinda kwa neno, kwa sababu tabia ya adui yeye ni kupindisha neno. Yeye ni baba wa udanganyifu, atakudanganya, imeandikwa hivi sio hivi. Kwa hiyo unaona Yesu alipindishiwa neno, lakini kwa sababu alikuwa analijua neno, ndio maana aliweza kumshinda shetani kiurahisi. Na jambo la tatu, hakikisha unajiepusha na maongezi yasiyo na lazima. Wewe unafahamu umefunga, jiepushe na maongezi yasiyo ya lazima. Unapoongea sana unapoteza nguvu ambazo ungewekeza kwenye maombi. Hivyo punguza kuongea sana, bali fanya hivyo pale ambapo ni lazima kufanya hivyo. Muda mwingi utumie kutafakari neno la Mungu, ukuu wa Mungu na kupata utulivu binafsi wa kuomba kwa kuyanyamazisha mazingira nje na akili yako iweze kutii ili uweze kuomba. Na jambo la nne, punguza kazi za kutumia nguvu sana. Kwa sababu umefunga, mwili wako unakuwa hauna nguvu nyingi. Hivyo unapofanya kazi ngumu utaishiwa na nguvu hata za kuomba na kusoma neno la Mungu. Hivyo wekeza nguvu kwa ajili ya kuomba na kufunga. Na jambo la tano, punguza muda wa kufanya mambo ambayo sio ya msingi ili upate muda wa kuomba Na kusoma neno la Mungu. Punguza muda wa kuperuzi mitandaoni, bali ingia kwa lengo maalumu tu. Punguza kuangalia TV, punguza kufanya kitu fulani unachokipenda kinachochukua nguvu zako na muda wako mwingi, na muda huu wekeza kwenye neno na kuomba. Na jambo la sita, usiruhusu jambo lolote lile likutoe kwenye mstari wa kufunga na kuomba. Umekusudia kufunga, usiruhusu kukwazwa na mtu, bali kaa kwenye upande wa amani tu. Usiingie kwenye vita ya kurushiana maneno. Kama huwezi kujizuia kula, basi usipende kwenda kwenye maeneo ya chakula, mfano kumtembelea rafiki yako ambaye unafahamu atakushawishi kula. Maana kuna wengine anakwambia, mwalimu, mimi nilikuwa nimefunga lakini nikatembelea kwa jirani yangu nikala. Kwa hiyo ikiwa umeenda sehemu na kuna ulazima wa kwenda hilo eneo na ukakaribishwa chakula, usione haya kukataa chakula. Mimi napenda kumwambia mtu nipo mlimani. Kama ni mpendwa mwenzangu, anaelewa, namwambia niko mlimani, nimefunga, jisikia amani kabisa. Hiyo inamuondolea mtu wasiwasi, mbona umekataa kula kwake au imekuwaje? Mwambie tu mimi nimefunga, basi anakuwa na amani. Lakini kuepusha haya yote, kama hauna ulazima wa kumtembelea mtu, kaa mazingira ya kuomba na kusoma neno zaidi. Utasoma Zaburi 119 na ule mstari wa 165. Na jambo la saba, kaa mbali na dhambi. Sio siku tu ukiwa kwenye mfungo na maombi tu, bali maisha yako yote ya siku zote yanapaswa kuwa matakatifu mbele za Mungu. Maisha ya dhambi ni mlango wa kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Hivyo usiruhusu kutawaliwa na dhambi, maana maisha yako yote yatakuwa na uharibifu. Na kama hujampa Yesu maisha yako, basi fanya hivyo leo. Na jambo la nane na la mwisho, wasamehe wote waliokosea kabla hujaanza kufunga na kuomba. Kwa sababu unaweza kwenda mbele za Mungu na uchungu, ukabaki unalia tu, watu wakikutazama wanasema umejaa roho, kumbe una uchungu ndani, una maumivu mengi ya watu ambao hujawasamehe. Kwa hiyo hakikisha unasamehe ili ukienda mbele za Mungu uende ukiwa na moyo safi uliojaa amani na uweze kupeleka hoja zako zenye nguvu mbele za Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, na usiache kunifuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii. Instagram natumia David Ayubu Sima, vivyo hivyo TikTok David Ayubu Sima. Kama una swali lolote, karibu tuwasiliane kwa namba za WhatsApp 0769656722. Mungu akubariki sana.